Tazama bwana, tuna vyama vingi. Tuna vyama vingi, na hii nimekuwa naambia CCM wakati wote, una vyama vingi. Ukishakuwa na vyama vingi, you've got to be very serious. You can't take vyama vingine mnavitake for granted tu kwamba safari hii ukipata ticket ya CCM basi hii ni passport ya kupeleka Ikulu. Hata kidogo. Si kweli hata kidogo. Lazima hiyo tiketi ya CCM iambatane na sifa za mgombea. Kama mgombea hana sifa hizo, asidhani hata kidogo kwamba kuteuliwa na CCM kunatosha. Na nasema narudia, wasikilizeni wananchi vile vile. Nasema narudia. Hilo nilikuwa nasema huko na ninasema sasa, wala halijabadilika. Na nilikuwa nasema huko na sasa bado nasema, msidhani kwamba eti ukishapata kura ya CCM basi uteuzi wa CCM inatosha hata kidogo. Upate uteuzi wa CCM. CCM ina machinery. CCM ukipata uteuzi wa CCM na CCM kwa sababu ina machinery yake hii ni kitu kitasaidia sana, lakini uwe unazo sifa. Unazo sifa ambazo watazisemea hao CCM. Hao CCM hawezi kusema huyu utampenda sana kwa sababu mfupi, au huyu utampenda sana kwa sababu unaona uso wake unapendeza pendeza. Unaposa.
Mwalimu, naitwa Mwamkenja. Umezungumzia kuhusu umuhimu wa kuzingatiwa kwa maoni ya wananchi. Sasa wananchi tayari wanazungumza kwamba baadhi ya wagombea watatu wa CCM waliopendekezwa they are not electable, na pia wanasikia kwamba Mwalimu akisha teuliwa mmoja kati ya hao na ambaye wanafikiri sio electable, Mwalimu amesema kwamba yeye atazunguka nchi nzima kumfanyia kampeni. Sasa wewe ukiwa baba wa taifa, huoni kama itakuwa sio sahihi kukipigia kampeni chama kimoja kuzunguka nchi nzima? Kama ni kweli?
Yaani CCM wateue mtu safi, na mimi naamini kuwa wameteua mtu safi, halafu niogope kuweza kukaa pamoja na nyinyi hivi na kusema mimi naona CCM wameteua mtu safi kwa sababu nataka kuwa neutral. No. No. Na chama kingine kiteua mtu safi nitasema hivyo hivyo. Kwa sababu really tunataka rais safi. Na lazima tusaidiane, tunataka rais safi wa nchi yetu. Ndio. Kusema mwalimu nyamaza tu, nyamaza tu. Wewe usiseme hata kidogo, kuwa neutral. Lakini really hii neutrality mwalimu mbona mmeikazania sana? Awe ni wa neutral kwa nini? Neutral can be responsible. Neutral katika politics. Katika politics za nchi yetu na region yetu zinakuwa zina volatile namna hii, alafu mimi nakwenda kulala tunakuwa neutral. Nimeelewa? Hala? Hala? Nitaelewa bwana.
Mwalimu, mimi naitwa Muhingo Rweyemamu, natoka magazeti ya Mwananchi na Express. Ni Chama cha Mapinduzi ndio kitampigia kampeni mtu kitakayemsimamisha, na baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi historia inawahukumu kutokana na kitabu ulichotunga, na hao watalazimika kutembea kupiga kampeni. Hiki sio kikwazo kwa Chama cha Mapinduzi.
Wewe mzalendo? Ah, mwananchi. Bwana, sasa maswali mengine niwe nakataa kuyajibu eh? Mimi nadhani eti
Unaweza ukawaltz mwalimu, lakini jibu.
Naweza nika waltz.
Lakini jibu.
Naweza nikapiga piga chenga hivi, nikapiga piga chenga, lakini nikajibu. Unasikia? Unasikia? Kama unasikiliza maoni ya wananchi, eh? Maoni ya wananchi. Mimi nakazania bado maoni ya wananchi, maoni ya wananchi, maoni ya wananchi. Baadhi ya hukumu za wananchi itakuwa nani anamtetea huyu
Jina langu ni Jim Doe kutoka gazeti la Habari. Mwalimu, unazungumza habari ya kusikilizwa kwa maoni ya wananchi. Kuna muda mfupi sana kabla mkutano mkuu Hawajakutana kumchagua huyo mtu mmoja.
sana.
Hayo maoni mwalimu yatasikilizwa wapi na kwa namna gani? Mimi naona kuna hatari ile mizengo ikarudi tukawekewa mtu ambaye atakuwa kwa hakika hafai, kwa sababu kuna minong'ono tayari katika hao watatu walioko, mmoja ni tajiri sana. Hilo la kwanza. La pili, kuna ukweli wowote kwamba kulikuwa na shinikizo kuwa jina la Lowassa liongezwe katika idadi ya wale waliokuwa wamepitishwa watatu?
Muda ni mfupi, ni kweli, lakini ndio maana nasema mtatusaidia. Ndio maana mimi najua muda ni mfupi, ndio maana nikifikiri vyombo vya habari mnaweza kutusaidia kwamba huo muda mfupi wananchi utumieni. Hivi wanazungumza wananchi hao, hivi viongozi watatu hao wanazungumzwa, hawa wateuliwa watatu sasa hivi wanazungumzwa, hivi sasa wanazungumzwa, and there is another 3 weeks watazungumzwa, wanazungumzwa. Na mimi nasema kuzungumzwa huku ni jambo la maana sana. Wanazungumzwa, wale watakaokuja kuwapigia kura wanasikiliza mazungumzo hayo, na wao wanakaa na wenzao, wanakaa wanazungumza hivyo. Nasema hili ni muhimu kabisa. Ni muda mfupi kweli, lakini ni afadhali zaidi kuliko wiki moja iliyokuwa imependekezwa mapema, kwa sababu wiki moja ile ingefanyika hivi tungekuwa huyo mmoja angekuwa ameshateuliwa tangu juzi nadhani. Ingekuwa ameteuliwa tangu juzi, maana wiki moja imepita, ilikuwa wanasema wiki moja hivi. So hiyo ni sawa. Sasa hili swali lako la pili kwa nini?
Kulikuwa na shinikizo baada ya jumbe kwa jina la Lowassa lazima liongezwe kwenye orodha ya sita. Na nikasikia na wewe ndio ukaweka mguu chini.
Sasa ni haki, nasema ilikuwa ni haki kabisa. Ilikuwa ni haki kabisa kwamba majina yale sita yatakapopelekwa majina yale sita, ni haki kabisa ya wajumbe wa National Executive ama kuyatengua, na kutoa toeni la fulani, sisi fulani tunaona hafai. You see? Yale majina saba, mbona fulani naye wale mliowaacha fulani naye mmemwacha kwa nini? Walikuwa na haki kabisa, National Executive ilikuwa na haki kabisa kabisa kupandisha jina, kulitoa katika yale yaliyoachwa kwamba halitimizi sifa na kuyaweka katika haya ambayo wanasema wanatimiza sifa. National Executive ilikuwa nayo haki hiyo na ikaitumia kwa mjadala. Na kusema kweli jina moja, ndio maana nawaambieni kwamba Central Committee ilifanya kazi yake vizuri sana. Kwa hiyo jina lililozungumzwa, lililowekewa mazungumzo, siaiti shinikizo. Mimi niliita shinikizo. Yuko mtu mmoja, vijana walikuja kwangu wakasema, mwalimu, mbona umefanya shinikizo sana huko? Nikasema mimi nadhani shinikizo pale walifanya vijana, kulikuwa na kashinikizo kweli kweli. Sasa mazungumzo haya ni shinikizo la mazungumzo. Kwa hiyo kwa kweli ni kweli kwamba jina la ndugu Edward limezungumzwa, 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 limezungumzwa. Tena limezungumzwa sana basi kwa ushabiki. Ndio. Kabisa kabisa, safi vizuri kabisa, kwa ushabiki kabisa kabisa. Ndio. Lakini kwa sababu lilikuwa limekataliwa, Central Committee ilikuwa imekataa kwa hoja. Sasa hoja zilitolewa. Kwa nini Central Committee haikulileta? Na hoja zile zikakubalika. Sasa shinikizo maana yake nini? Maana mazungumzo yalifanyika. Na kwa kweli nasema vijana wanaoendelea na kusema sema Lowassa, nadhani wakati mwingine wanamuonea kidogo. Kwa sababu jina lake limezungumzwa, likazungumzwa sana sana sana. Ndio. Lakini kwa sababu halikuwa limekeukwa kwa fitna, hoja zilitolewa zikatosheleza. Sasa baada ya hapo ni lazima kukubali tuende mbele.
Ule wakati. Mwalimu, ni umri gani wa chini kabisa ambao mtu yeyote wa chama chochote anastahili kuwa rais wa nchi hii pamoja na yale mengine?
Wa katiba, umri wa katiba nadhani miaka 40, sina hakika. 40. Umri wa katiba ni miaka 40. Kwa hiyo katiba inafanya miaka 40. Katiba ya kwanza kabisa tuliotunga hii ni baada ya masahisho. Katiba ya kwanza kabisa ilikuwa chini, tulisema miaka 30. Tulisema miaka 30 kwa sababu tulikuwa wadogo sana. Mimi nilikuwa na 39. Waliokuwa wananifuata ambao wanaweza kuwa nikipondwa na gari walikuwa wapo, walikuwa umri wao mdogo sana. Kwa hiyo nadhani tulisema miaka 30. Tulisema miaka 30, lakini kwa sasa umepandishwa kidogo miaka 40, na kusema kweli sasa tunaendelea. Wako watu wenye uwezo wa umri mwingi, umri mzuri tu mkubwa. Kwa hiyo lakini katiba miaka 40.
Mimi naitwa
Huyu hapa.
Mwalimu, Pamoja na mimi naitwa Msuya kutoka gazeti la Chama. Pamoja na taarifa kutoka Dodoma kwamba Bwana Malecela alijitoa jina lake, lakini kama hivyo unavyosema tunapiga propaganda, lakini nasema tulikuwa tumepata taarifa kwamba wewe kwa mujibu wa kitabu chako ulichotunga mwanzo, alafu ikafuatiwa na mkutano wa Mbeya, wewe ndio uliokwenda kumtolea macho yule bwana ukamwambia utoe jina lako, la sivyo mimi narudisha kadi. Ni kweli mwalimu?
Nimesikia wanasema nilikwenda, nimesoma na magazeti yanayosoma sasa ni mengi mno, wakati mwingine yananiharibia breakfast, siwezi, lakini nayasoma, lazima niyasome kwa sababu lazima nisikilize wananchi, hata wapiga porojo tu wanasema nini. Kwa hiyo nayasikiliza. Kwa hiyo nasikia nilikwenda kwa Kawawa nikamwambia Rashid, jina la Malecela bado liko kwenye wagombea. Akasema naam. Kaambia kadi yangu hii, nenda mpelekee mwenyekiti kwamba tangu sasa mimi si mwanachama. Ndizo porojo zinavyosema. Lakini mimi nadhani ukweli unatosha. Kwa nini porojo? Kwa sababu ukweli unatosha. Ukweli unatosha tu. Na ukweli ni maoni yangu juu ya baadhi ya viongozi yanajulikana. Yanajulikana. Ni sasa sikuyaficha wakati huo. Hivi ningeyaficha sasa hivi? Sasa maoni yangu ni sehemu tu. Ni sehemu tu ya uamuzi. Nimetoa maoni mangapi katika kwa wenzangu? Mengine wanakubali, mengine wanakataa. Ni maoni yangu. Maoni yangu yanajulikana. Kwa hiyo hili nalo nadhani si vizuri sana kulikazania sana, kwa sababu kwa kweli nadhani ndugu Malecela vile vile mnamuonea kwa sababu kafanya jambo zuri. Katoa jina lake, akatoa jina lake, na kusema kweli baada ya kutoa jina lake nadhani nilisikia, nadhani mjumbe mmoja tu wa National Executive, watu walitosheka kwamba ametoa jina lake. Mjumbe mmoja tu wa National Executive alisimama nadhani akasema, alo, hivi basi tunaambiwa ametoa jina ndio basi. Sasa ulitakaje? Maana katoa jina. Sasa katoa jina. Sasa mimi nadhani kwa ndugu Malecela mtamuonea vile vile kuendeleza mazungumzo haya yote, hii kutaka porojo tu. Mwalimu alitoa macho sana hii. Mambo haya ni mambo serious kabisa haya.
Hapo nyuma. Wewe mwenye miwani, nakuona miwani yako tu.
Swali langu mwalimu, labda sehemu ya porojo. Jina langu naitwa Mwambungu. Hii porojo inasema kwamba wagombea hawa walioteuliwa watatu na kujiondoa kwa Malecela, wewe umefanya hivyo kwa kumpiga kofi Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Sababu mbili. Kwa nini umefanya hivyo? Wanatoa sababu mbili. Ya kwanza kwamba Mheshimiwa Ali Hassan aliku outwit 1985. Ya pili, porojo inasema kwamba wewe ulimtaka Salim na ukamwita Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi mkakubaliana, lakini hakufanya yale aliyotakiwa afanye, yani kumwandikia barua Ahmed Salim ya likizo kutoka OAU. Kwa hiyo porojo hizo zinasema kwamba umefanya hayo uliyoyafanya ili kumwadhibu Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi.
Sasa katika wagombea wale watatu anayemwadhibu nani?
Kwa kuondoa kipenzi chake aliyetaka kumweka.
Wewe ulimjua ni nani?
Porojo inasema alikuwa Samuel Malecela.
Sasa nasema umefika wakati, sababu yangu moja ya kufanya haya, umefika wakati tuache porojo. Unaona, tuzungumze mambo serious kabisa kabisa kabisa. Tuache porojo. Hivi kweli mimi mzee mzima kila siku nitajibu porojo hizi mpya ndio leo unazisikia. Sasa kweli kila Zinazuka kila asubuhi, zitazuka korojo, nitaita press conference kujibu korojo. Mimi nidhani kwa kweli niwasaidieni angalau kupata picture ya mambo yaliyofanyika, alafu wote tusaidiane wote kwa pamoja, really tusaidiane huko mbele ya safari. Na sasa kazi yangu iliyobaki ni kuwashukuruni, asanteni sana.